Assalamu alaikum. Leo nataka kueleza kuhusu social distancing. Mutasikia serikali wataja sana, musitoke, musikutane, musende maharusini, musende mazishini, musende mahali kuna watu wengi. Nataka kueleza sababu ya kwa nini mwambiwa musitoke na musikutane. Hii virus ni virus ambayo yakaa kwenye mdomo na kwenye pua. Mtu tuseme amezungumza ama amekohoa, anchemua, alafu akajishika mdomo ama akajishika pua, ile virus yaingia kwenye mikono yake. Sasa ukikutana na mtu, ukimwamkua, tayari ushampa ile virus yule mtu mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Namna nyingine ambayo waweza kumwambukiza mwenzako ni kama ile kuzungumza tu. Kuzungumza tu na mtu ambaye yuko karibu na wewe utamwambukiza. Vipi? Mtu yote akizungumza kuna vuke ambayo latoka kwenye mdomo. Waweza kuwa huioni lakini iko. Haswa ukiwa wewe waishi kwenye nchi ambayo ni nchi ya baridi, ukiona ukitoka utaona kuna vuke latoka. So hiyo ndo yabeba ile virus. Sasa ile virus, tuseme hawa ni watu wawili wamekutana, wazungumza. Ile virus ikitoka kwenye mdomo wa mtu ama kwenye pua, kama mtu amekohoa, anchemua, yenda hivi direct, yenda moja kwa moja. Alafu ikifika kama mita 1 itasimama hapo kabla haijaanguka chini. Na hiyo ndo sababu mwambiwa watu wakiwa wako kwenye mahali pamoja wakae zaidi ya mita 1.5 mbali mbali. Kwa nini? Kwa sababu kama yule mtu anayo hii virus, akizungumza, akichemua, akikohoa, ifike hapa ianguke. Kama wako karibu, itamfikia huyu mwingine, atamwambukiza. Sasa utasema, oh, mimi si mgonjwa, mimi sichemui, sina homa, sikohoi, sina lolote. Kitu cha pili ambacho yataka mwelewe kuhusu hii virus ni kuwa si lazima uwe mgonjwa. Waweza kuwa unayo virus lakini hujijui. Manake si watu wote ambao watakuwa na homa, kukohoa, mafua. Mtu aweza kuwa yuko mzima kabisa, mzima kabisa, hana ugonjwa wowote, lakini virus anayo. Utajua vipi anayo virus? Wewe utajijua vipi kama unayo ama huna? Hakuna ndia yote ila ni kupimwa. Kama umpimwa na serikali ama kwenye lab kama Lancet ndo utajulikana kama unayo. Namna ya kupimwa, vile wanavyopima watu kwa kama zafanana na vitu vya kusafisha mashikio, lakini kile kijiti chake ni kirefu, yaingizwa ndani ya pua ama ndani ya koo, kisha ndo yapelekwa kule lab yapimwa. Bila hiyo huwezi kujua kama unayo ama huna. Bila hiyo huwezi kujua kama mwenzako ambaye unkaa na yeye ama unkwenda kumwangalia, huwezi kujua kama anayo ama hana. Kwa hivyo si lazima mtu awe ana ugonjwa, awe ana homa, yuwakohoa, si lazima. Na ni mtu yoyote kabisa, yoyote aweza kuwa nayo hii virus. Manake ni rahisi sana kuambukizana. Na watu ambao wako katika hatari zaidi ni watoto wadogo sana ama watu wazima, watu ambao miaka 50 na 60 kwenda juu, ama watu ambao wana ugonjwa wa sukari, presha, moyo, ugonjwa wote mwingine. Manake hawana uwezo wa kupigana na maradhi. Wewe kama kijana utapigana nao, utakuwa mzima, huna lolote. Utajiona uko sawa, basi utatoka, utakwenda, urudi. Lakini upokwenda ukakutana na mtu ambaye pia ni mzima kama wewe, lakini anayo virus, akakupa wewe hiyo virus, wewe ukarudi nyumbani, ukamwambukiza mamako, nyanyako, babako, babu yako, Hao ndo watakuwa wagonjwa na hao ndo hali yao haitakuwa nzuri. Na pengine hao ndo zaidi wana risk ya kufa. Sasa ndo maana tuambiwa watu wasende, wasikutane. Hata hivi Ramadhani mambo ya futari ya jumuiya watu wasifanye. Idi ikifika mpeane mkono wa Idi kwa simu. Kama mtu amefiliwa usende kuzika, mpe mtu pole kwa simu, kama wataka mpigie video call. Harusi pelekeni mbele ama si kitu cha dharura. Kutoka usitoke ila kwa dharura, kwa sababu ujiepushe na kupata hii virus, ili usirudishe nyumbani kwenu ukaambukiza watu walioko nyumbani. Na hakuna kitu ati oh, huyu ni jamaa yangu, huyu ni jirani yangu, hawezi kuwa na virus. Wewe huwezi kujua nani anayo, nani hana, ila awe huyo mtu amepimwa. Inshallah Mungu atuhifadhi sote. Wassalamu alaikum warahmatullah.